Fedha hizi ni mchango ule wa asilimia 10 ya mapato ya ndani pamoja na marejesho mengine ambayo huwa yanakusanywa kutokana na mikopo ya nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kusema kwa niaba ya mkurugenzi, leo tunafikisha shilingi milioni 808,557 kwa mwaka huu uliopita, kwa maana kuanzia Oktoba tangu mikopo ianzishwe mpaka Juni 30, milioni 808,557.
Ina maana tumetolesha ushuru pale, tumetolesha kodi pale, tumekusanya, zimeweza kukufikia wewe. Tuziheshimu hizi fedha, sawa? Tuziheshimu hizi fedha, kwa sababu kuna mwingine kakosa kwa sababu hajapata idhini. Umekidhi vigezo, basi unapata. Heshimu, tunza, kuza mradi wako. Wewe umesema mimi nikipata milioni 10 ndo nitaweza kuwa barabara, basi milioni 10 umepata, jitahidi sasa tuone unakuwa kiuchumi.
Zitumike kwa ajili ya kutangaza biashara zetu. Sasa hivi kuna biashara mtandao. Kuna mtu yuko wewe uko Igunga hapa, lakini unaweza ukawa unafanya na biashara na mtu yuko Choma, mtu yuko Simbo kule, mtu yuko Igurubi, yuko wapi, au hata yuko nje ya wilaya ya Igunga. Kwa kupitia tu simu unaipiga picha biashara yako vizuri, unaitangaza biashara yako, mtu anafutiwa, uko wapi? Niko Igunga, napataje? Unampa namna, anakuelekeza. Sasa hivi sisi tuko hapa, lakini tunapokea bidhaa kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka wapi. Biashara imekuwa rahisi kiasi hivyo. Kwa hiyo tutumie teknolojia hii ya simu kwa ajili pia ya kutangaza biashara zetu ili tuendelee kukua zaidi na kupanua wigo zaidi. Usije kuwa wewe umejifungia tu hapa Igunga tu, lakini kumbe unaweza ukaweka biashara mtandaoni ukakua.
Benki ya CRDB na sisi tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwawezesha wajasiriamali kwa maeneo mbalimbali, lakini kipekee tumeendelea kutumia foundation yetu ya CRDB Foundation kwa maana ya kupitia mikopo ya Imbeju kuwawezesha wajasiriamali ambao wanakopa mikopo isiyokuwa na riba, na vile vile tumeendelea kuhamasisha. Kwa mfano kama leo baada ya serikali kutoa pikipiki na bajaji ya mizigo, sisi pia kazi yetu ni kuhakikisha hawa wajasiriamali tunawalea, na moja kati ya vitu tunavyovitumia ni kuhakikisha wanakuwa na akaunti ambazo zina gharama nafuu, kwa maana hazina makato, na kuwawezesha wao kuendelea kutunza vipato vyao na hatimaye kuweza kurejesha mikopo hii vizuri.
Hizi pikipiki ni mpya kabisa na tunashukuru kwa sababu hizi pikipiki tunaenda kufanyia kazi za bodaboda.
Natoa pongezi sana kwa kutujali sisi wakina mama, vijana, walemavu, kutupa leo fursa zetu hizi za kupata pikipiki, bodaboda. Vijana wanaenda kupambana na sisi wakina mama tunaenda kupambana. Tunasema asante sana.
Tutaanzia kwenye kikundi changu cha Okram ambaye ni waendesha bodaboda. Aamini kwamba mama Oktoba mitano tena lazima, mitano tena lazima.